Ugavana wa kaunti ya Nairobi kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Hii ni kulingana na kura ya maoni iliyotekelezwa na kampuni ya Center for African Progress, yani CAP. Utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 6 na 9 mwezi huu wa Machi unaonyesha kuwa Babu Owino akiongoza kundi hilo kwa asilimia 38 ya wapiga kura. Kura hiyo iliyochukua sampuli ya wapiga kura wapatao 4,000 waliojiandikisha inamweka aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru katika nafasi ya pili kwa asilimia ya 31, huku gavana aliye madarakani Johnson Sakaja akiambulia asilimia ya 14. Owino anayejulikana kwa mtazamo wake wa kujihusisha na wakazi hususan vijana katika siku za hivi majuzi ameteka hisia za wapiga kura wa Nairobi kwa kujiweka kipaumbele na masuala yanayowahusu. Akizungumza na wanahabari kwenye hafla ya kutoa matokeo ya utafiti huo, afisa mkuu mtendaji wa CAP Onchari Oyieyo amesema sampuli ya jumla ya watu wapatao 4,000 iliyotumika katika utafiti huo ni kubwa vya kutosha kutoa picha halisi ya hisia za wapiga kura wa Nairobi kuhusu viongozi wao.
There is the issue of corruption at the county, whereby, according to Nairobians, every single month, the reports of billions of money being lost from the county. Instead of the money going to meeting the needs of the people, it goes to people's pockets, and they cannot see anything being done either by EACC, DCI, or even the presidency. Come 2027, a new sheriff has to come to town, a new leader, a new governor has to be elected. Now, the new sheriff who needs to come to town, according to them, should be someone who's determined to rectify the mistakes that have been committed over the last so many years, because some of the problems they talked about are not as a result of the current leadership. They date back to the times when Nairobi was a city, not a county. Like infrastructure is something that should have been dealt with maybe by Kidero or someone else, and they've been carried over.
Namna kutoka hapa jijini Nairobi tuelekee